Jambo lingine ambalo nilishauri, nilisema kwamba ikitokea mwanasiasa mmoja ndio beneficiary ananufaika na mambo haya, utamdhibiti vipi? Nikasema vyombo hivi vikiwa imara na madhubuti anaweza kudhibitiwa vizuri. Lakini mimi sasa nimeshauri haya yote kwa namna ya uzuri, kanisa likafungwa. Hasa unakuwa unajiuliza, hasa kanisa limefungwaje kwa sababu haya? Lakini mimi nataka kusema na mtu yeyote kuhusu utekaji, mimi simwogopi mtu. Siogopi asubuhi, siogopi jioni, siogopi mchana. Kuhusu utekaji siogopi mtu. Hata kama ungefunga makanisa kwa miaka 100, kuhusu utekaji, stop abductions and disappearances of persons. About abduction I don't swallow. No matter how long it take, siwezi kuacha kuzungumza kama watu wanaendelea kutekwa. Hiyo siwezi kuacha. Nataka mtu ajue nipo na nitaendelea kuwepo sana. Na nipo CCM. Unajua kuna watu wengine ukizungumza wanasema, anataka kuhama CCM, anataka kuhamia Chauma, anataka kuhamia Chadema. Nipo CCM na nipo kwa kufika CCM. Humu humu ndani ya CCM tutabanana humu humu ndani. Hakuna kutekana, hakuna kuumizana, na tuisimamie serikali ifanye yale mambo ambayo yanatakiwa kufanya. Sijasema kwamba CCM ndio inateka. Vizuri nieleweke, sijasema CCM inataka, lakini CCM ndio chama chetu kilicho madarakani. Na ndio maana nimesoma madhumuni na malengo ya Chama cha Mapinduzi.